Hii KAKAKUONA, hii bahati anayotuletea, kwa sababu ni bahati yetu, iongezeke jamani, kwa watoto wetu.
Amina, amina, amina.
Dogo
Anasema iongezeke, anasema
Ankahania kitsa'a kingahu
tumeletewa bahati hiyo riziki na huyu mnyama.
akahania
Anasema mzee,
wautarquba kitangu jihisiye
viongozi wetu hawa ambao wanatuongoza kwa sasa tunawaombea.
in alifiman ankahania indanda la'ari qasan
Anasema tunawekea kinga,
danda la'ar la'arbo
kinga inaitwa jiwe nyeusi.
la'arbo andando waitumo arni qasa waitumowi
Tunaweka jiwe nyeusi juu ya kiongozi wa nchi hii.
waitumo samia
Kiongozi wetu ni Samia.
andanda la'arbo qasaroriyok.
Tunataka tumumpe hiyo kinga jamani, wazee, kubalini wazee.
Amina, amina, amina.
Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Faustin Martin, ni mwenyekiti wa kijiji cha Masakta. Kuna kijana alipata bahati ya kuonana na KAKAKUONA, lakini baada ya kupata taarifa hizo alimpa kaka yake mkubwa hizo taarifa, na baadaye kaka yake pia akafika kwenye ofisi ya kijiji kuja kutoa taarifa hizo kwamba ameonekana KAKAKUONA ndani ya kijiji chetu katika kitongoji cha Muhetu.
Unasema anasema.
Baada ya kusikia hilo, kama serikali tulitoa ushirikiano, na binafsi mimi kwanza sijawahi kuona kitu kama hicho kinachosemekana kwamba ni KAKAKUONA katika maisha yangu sijawahi kutana nacho. Nikaenda kushuhudia, tukafika pale na tulifika pale tulikuwa wengi, tukashuhudia, tukamwona KAKAKUONA. Basi tukachukua hatua za kiserikali kama vile kuhakikisha kwamba usalama wa KAKAKUONA unakuwepo. Tukapiga simu wilayani kwa watu wa mali asili, wakatuambia hakikisheni kwamba anakuwa katika mikono ambayo ni salama. Basi tukafanya hivyo, tukamsogeza pale katika kituo kile, kwa sababu kwa wakati ule wale watu wa mali asili walikuwa mbali. Tukamsogeza hadi kwenye ofisi ya kijiji, tukamweka hapa, wananchi wakaja wakawa wanamwangalia hapa, tukiwa tunaendelea kujiuliza hivi hiki ni kitu gani kwa sisi ambaye hatujawahi kuona. Lakini baadhi ya wazee pia baadaye wakawa wamefika, wakawa wanafurahi kwamba hili ni jambo la baraka sana limetokea katika kijiji chetu na katika nchi yetu hii ya Tanzania, wakisema kwamba jambo hili ni jambo la baraka. Kulithibitisha kwake ni pale tunapompa chakula chetu cha mikono yetu na akala, basi hiyo itakuwa ni baraka tosha. Lakini endapo akikataa kula chakula chetu, basi yawezekana akafika kwa namna ambayo si ya baraka. Basi akapelekewa chakula, wamepelekewa siagi, maziwa, ndizi, akapelekewa na maharage, mahindi, unga, akachagua. Aliwekewa na mkuki pale, lakini akachagua. Jambo ambalo mimi linalifurahisha sana pia, kiukweli alikula sana, alikuwa anapendelea sana kula unga wa mahindi. Na kwa sababu katika kijiji chetu sisi pia ni wakulima wa mahindi, tukajisikia faraja, tukasema sasa mazao yetu yatakuwa yanaiva, yataiva bila shida. Na hata sasa dalili inaonyesha kwenye mashamba yetu kwamba mazao yapo, mahindi yapo, na hivyo tuna imani kubwa sana ya kwamba katika nchi yetu sasa, nchi yetu iko katika mikono salama. Na mimi niseme kwamba Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan azidi kutoa ushirikiano na azidi kufanya kazi bila kutetereka, kwa sababu nchi hii sasa iko mikononi mwa watu walio salama, na tayari Mungu ameshatabiri hilo. Kwa hiyo afanye kazi, achape kazi bila kuogopa na wala kutetereka, na dalili inaonyesha. Ndio maana hata katika uteuzi wake tukiendelea kuangalia anavyoteua, amemteua Philip Mpango kuwa makamu wake wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hili wananchi wengi wamelifurahia sana. Hii ni ishara tosha kwamba nchi yetu itakuwa salama.
Kwa majina naitwa Sofia Ndomba, ni afisa mtendaji wa kata. Ni kweli katika kata yetu alitokea mnyama aina ya KAKAKUONA, na baadaye wakajitokeza baadhi ya wazee. Katika historia ya huyo mnyama kuna baadhi ya vitu huwa wanamwekea. Kwa hiyo akigusa hicho kitu unajua kabisa kitatokea. Kwa hiyo baadhi ya wazee wakaomba dua kwa kimila, baadaye wakamwekea baadhi vitu kiwepo unga, mahindi, maziwa na silaha na fedha.
Kwa hiyo yeye aligusa baadhi ya vitu kama vile maziwa na unga na fedha, silaha kuzigusa. Kwa hiyo akionyesha hivyo baadhi ya hivyo vitu inaonyesha kwamba ni ishara, ni baraka kubwa sana ambazo amezigusa. Hivyo mimi kama mtendaji nashukuru kwa hilo na nimefurahi sana huyo mnyama kutokea kwa sababu ni bahati kubwa kwa kata yangu, wilaya na Tanzania kiujumla.
Pia umesema kuchagua silaha. Kwa hiyo tunaiona Tanzania wapi?
Hakuchagua silaha. Kwa hiyo tunaiona Tanzania ni nchi ya amani na furaha. Kwa hiyo Mungu azidi kutubariki sana wote wa Tanzania.